Wanafunzi wa kike katika shule ya msingi Majengo iliyopo katika kijiji cha Twabagondozi wilayani Kibondo mkoani Kigoma imeelezwa kuwa wapo katika hatari ya kubeba mimba katika umri mdogo kutokana na changamoto ya masoko ya usiku katika kijiji hicho. Sababu ya hatari hiyo inaelezwa kuchangiwa na malezi ya wazazi, ikiwa ni pamoja na wazazi kuwatumia watoto wa kike katika biashara ndogondogo zinazofanyika nyakati za usiku kutokana na muda wa masoko kuwa usiku. Hayo yanajiri ikiwa ni siku moja tu baada ya dunia kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, siku inayoadhimishwa Oktoba 11 ya kila mwaka. Nimefika katika shule ya msingi Majengo iliyopo katika kijiji cha Twabagondozi wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ambapo nimezungumza na mwalimu Bona Tibesigwa kuangazia changamoto zinazowakabili watoto wa kike katika shule hiyo na jamii inayowazunguka.
Changamoto hapa ya watoto wa kike ni utoro. Utoro unaosababishwa na wazazi, kwa sababu nakuta mzazi labda ana mtoto mdogo amezaa, wale hawajafuata uzazi wa mpango. Kwa hiyo nakuta amezaa watoto, yule mtoto hana wa kumwachia na katika shughuli za shambani. Kwa hiyo inabidi ya yule mtoto wa kike awe anaacha shule, analea watoto. Alafu vile vile sisi hapa kuna tatizo, kuna kisoko kiko mtaani huku. Hicho kisoko kinasababisha utoro sana sana na mimba za utotoni. Watoto wanajihusisha na biashara za usiku. Kwa hiyo katika biashara zile za usiku unashtukia watoto wanapata mimba bado wadogo. Kwa hapa kulikuwa na tatizo hilo, kuna watoto waligundulika na mimba, watoto wa kike wakiwa bado watoto kabisa wa darasa la sita, la saba. Tulipata mmoja mwaka jana. Mwaka jana ndiye alikuwa mmoja, lakini baada ya tatizo hilo tumejitahidi kuwaelimisha watoto na kuwaambia, yani kuwapa madhara ya kutembea usiku na nini, na kuwaambia watoto wenzao wao walinzi kwamba utakayemwona, ukimwona mtoto mwenzako anaenda soko la usiku, anatembea usiku, mtoe taarifa. Kwa hiyo watoto wamekuwa walinzi wao kwa wao, wamekuja kutupa taarifa kwamba fulani anakwenda usiku fulani. Kwa hiyo tukawa tunawaita, tunawashauri. Kwa hiyo angalau limepungua. Mwaka huu hatujapata hilo tatizo kwa waliomaliza mwaka huu darasa la saba. Tunashukuru Mungu ameweza wote. Lakini mwaka jana ndio alitokea na mwaka juzi. Kwa hiyo tatizo angalau limepungua.
Inaathiri vipi changamoto hiyo sasa ya ubebaji mimba, masoko pamoja na utoro? Kuna namna ambavyo inamwathiri mtoto wa kike kwa mtazamo wako?
Ndio inamwathiri sababu kwa mfano kama ameacha shule, ina maana elimu hajaipata, ina maana amepoteza ile mwelekeo wake, amepoteza ile future yake. Badala ya kupata elimu, ina maana wenzake wanamwacha, yeye anabaki. Ndio inavyomwathiri. Jamii anatakiwa kutoa elimu kwa wazazi, wazazi waelimishwe juu ya umuhimu wa mtoto wa kike kufanyaje, kuelimishwa, na vile vile wazazi waelimishwe kuhusu uzazi wa mpango, ili wazazi watakapokuwa na uzazi wa mpango wataweza kuwalea watoto wao vizuri. Kama mzazi amezaa vizuri kwa mpango, ina maana hata kuwa na wale watoto wanaobaki anaenda shambani, atakuwa na uwezo wa kuwatunza vizuri.
Pamoja na hayo, baadhi ya wanafunzi wa kike wameiomba serikali kupitia kamati za shule na serikali za vijiji kuona namna ya kuwashawishi wazazi kutowatumikisha watoto wa kike katika masoko ya usiku ili kuwaepusha na hatari ya kupata mimba na makundi hatarishi yanaweza kuharibia ndoto zao kupitia vishawishi.
Kama mimi hizo changamoto ninazozijua kutumwa usiku nani sokoni huko, changamoto hizo unaweza kupata kama vile mimba.
Kuna mtoto wa kike ambaye ni rafiki yako alishawahi kupata mimba akiwa anasoma, unamjua?
Ndio, ndio. Mpaka alipopata mimba alikuwa akikaa karibu na wavulana sana, alikuwa anapenda kukaa karibu na wavulana. Hata kama ukimshauri alikuwa hachukulii, yani havichukulii, yani yeye kwa hiyo yeye alikuwa anapenda sana kucheza na wavulana mpaka akapata hiyo mimba. Alikuwa akipendaga kwenda huko stendi, anakaa na wavulana, akirudi anaitaga hela anatupa kwa hivyo hivyo, lakini mimi nilikuwa nikikataa, nikimwambia hivi jiepushe na vikundi hatarishi.
Majina naitwa Joyce Basi, natoka katika kijiji cha Twabagondozi, ninasoma darasa la sita.
Jamii yako.
Changamoto za mtoto wa kike ni kutumwa usiku, inaweza kusababisha kupata mimba za utotoni. Nilikuwa na tabia hatarishi, kwa mfano ambayo wanatupa vishawishi ambavyo sio vizuri, kama marafiki zetu wanaweza kutupa vishawishi ambavyo sio vizuri, tukatembea usiku tukapata mimba za utotoni. Sisi tunaomba serikali itusaidie, itusaidie kwa kuwashawishi wazazi wetu Wasije wanaturuhusu tunaenda usiku,